Mtazamaji, katika taarifa za jukwaa la KTN tunaendelea na mdahalo wetu kunradhi, kuhusiana na hili swali la maadili na vijana. Tumesikia jamani, wazazi wametaja sana, lakini kwa sasa ningependa kujua ni jukumu la nani kuhakikisha kuwa vijana wako sambamba, laini ikienda sambamba kabisa, ni jukumu la nani, Mshingo?
Ni jukumu letu sote, wazazi, jamii nzima, majirani, yaani kila mmoja, kila Mkenya kwa jumla, ni jukumu lake anapomwona mtoto akifanya tabia mbaya amkanye, kwa sababu kule kumkanya ndiko kumsaidia. Nashangaa sana ninapoona kwamba watoto wanakaribishwa katika nyumba ya mzazi kama mimi, kisha wanafanya vituko na vitushi. Mzazi akiwa pale mwenyewe ameketi, hata hajali wala habali yanayoendelea, hagongwi na mshipa mahali, na haoni kwamba pale kuna mtoto wake. Jamani, mbele ya Mungu utamwambia nini Mungu wakati mtoto huyo anapokosa mwelekeo? Mchelea mwana kulia siku zote ulia yeye mwenyewe. Kwa nini tuwadekeze hao watoto kiasi cha kwamba hatuwezi kuwarudi? Jamani, tuwaelekeze jamii nzima kwa jumla, tuwaelekeze hawa watoto. Watoto wamepotea kiasi cha kwamba hata tujui tuseme nini. Wazazi jamani, jamii kwa jumla, Kenya nzima, tuwarudi hawa watoto, tuzungumze nao.
Naam, Jacqueline Mshingo, sijui kama umeitazama vyema ile taarifa ambayo tuliweza kuipeperusha awali, na wale watoto ambao walipatikana Mountain View hapa jijini Nairobi walikuwa wameitwa na mwanamke pale nyumbani. Inakuwaje tabia kama zile? Mtu mzima anaita watoto pale nyumbani na anawafanyia mambo kama yale ambayo tumeyaona. Jacqueline.
Maadili hayapo. Pesa, hela pia zimechangia. Watu wengi hivi sasa hawana hela, hawana kazi wala bazi.
Naam.
Kwa hivyo unakuta mtu anatafuta njia yoyote ya kupata hela. Wakati mwingine hutamlaumu kwa sababu anafanya kwa sababu ya msukumo fulani. Lakini jamani, si afadhali basi wawe ni watu wazima? Kwa nini wawe watoto? Na unajua hawa ni watoto ambao ni viongozi wa kesho. Ikiwa utakaribisha watu wazima hamna neno, lakini hawa watoto jamani, malaika wa Mwenyezi Mungu, Hawana wajualo jamani. Tusisukumwe na pesa kiasi cha kwamba tufanye mambo ambayo hayastahili. Pesa ni nzuri, tena pesa ni shetani.
Justina Syokau, nikigeukia upande wako, umeweza kugusia sana ukasema kwamba ulipokuwa kijana mengi yalitokea, lakini hukuwa na wakukuzungumzia. Kuna jambo hukutaja, swala la kutoa tint. Pia unasema ulitoa tint kwa sababu ya pressure kutoka kwa vijana.
Social media, social media.
Naam.
Nadhani social media, ukiangalia social media wakati kama huu, kuna pressure sana, unaona watu, yani unaona, unadhani wale ambao wametoa tint ndio wameendelea, lakini unapotoa unakuta hamna kitu kimebadilika. You know, and
Wanasema rangi ya thao ndo inavutia.
hiyo rangi ya thao, kama mi nimeokoka, hata ikifutia hainisaidii kwa chochote.
Naam.
So naomba sana watoto mjue ya kwamba it's good to be normal. Jirudie, as in like mi mwenyewe nilijua, mi mkiniangalia mnaona niko dark, nimerudi rangi ile ya zamani, kwa sababu nilijitoa tint nikifikiri ni kuna kitu kingine kitakuja, wala nikaona ni kutumia hela mingi, natumia, napoteza hela zangu nikitaka kumatch up na society. Yani watoto wengi wanajaribu kufanya vitu kumatch up na society. Akiona huyu amevaa hii, hata yeye anaamka asubuhi kwenda kulinunua. So kwa sababu hana hela, anaenda kutenda mambo maovu ili apate ile hela Aweze kununua zile vitu anaona. Ukiangalia saa hizi kuna pressure sana, watoto wanataka wakute simu ile mzuri ndio ako nayo.
Mhm.
Unakuta watoto wanataka, mara anataka hata ako shule bado na anataka kuwa na YouTube channel.
Mm.
Na hakuna clean content sana kwa mtandao ya jamii. Naomba sana wazazi ambao wanaposti vitu kwa mtandao ama wale ambao watu wanatumia social media waitumie kuleta clean content ili tusaidie wale youth kuwa clean mind, kwa sababu ile content chafu ndio mingi, na juu watu wanajua vijana wanafutiwa sana na ile content mbaya.
Mhm. Mhm.
Hata wale ambao wanaita vijana katika vikundi kwa nyumba zao, unakuta ni kwa sababu wanajua wale vijana hawajielewa, hawajakomaa akili, so watawatumia vibaya.
Mm. Ndio maana wanawatumia.
Yes, hapo ndio wanawatumia vibaya.
Haya.
So naomba jamii yote tuweze kuwa na positive mind na positive drive kwa kila mzazi na kila mtu yoyote Kenya.
Mhm. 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 Mhm.
Ukiposti kitu kwa mtandao, posti kitu ambacho kinaleta udhamani kwa mwanarika.
Haya.
We want to see our youth becoming legendary.
Mhm.
Tunataka watoto wetu wasome. Let's encourage our youth to study, na wazazi waonye watoto, na kama kuna kuchapa kuchape. Mimi ni mzazi nachapanga mtoto wangu kwa sababu ni vizuri watoto wachapwe, by the way, kwa sababu saa zingine usipochapa mtoto, ninapochapa mtoto wangu arudiangi tena.
Shikilia hapo. Ehe. Wanasema spare the rod, spoil the child.
Yes. So arudii tena ile kosa.
Yani
So ili mtoto asikuwe na tabia mbaya sana zaidi, saa zingine ni vizuri control the baby with love.
mhm. Haya.
Control the baby also kumuonya na upendo.
Shikilia hapo Justina. Asante sana. Hebu tujaribu kuungana naye Alex kwa sababu ya hitilafu tu za mitandao imekuwa ni vigumu, lakini Alex, sijui kama unanipata vyema kwa sasa. Asante sana.
Nakupata.
Pengo lipo katika jamii Alex, pengo lipo tena sana. Suluhu ni ipi?
Kuna mengi nilikuwa nataka kusema.
Sema kidogo alafu nijibu hilo langu. Mhm.
Haya, jukumu tulichukue sote kama wenzangu walivyosema.
Naam.
Alafu la pili ni kwamba mtoto tumfunze maadili kutokana na mfano ambao tunajua shule, kwa mfano shule ya Starehe Boys Center, kule kuna sheria lakini watoto hawafunzwi sheria.
Mhm. Mhm.
Wakifika pale wanaambiwa maadili, wanaambiwa kile ambacho kimewaleta pale, mpaka mtoto anaruhusiwa kutoka nje ya shule, hatoki. Mtoto anaruhusiwa kukaa kwa dormitory alale, wengi wanarundikana madarasani wakienda kusoma.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu wamefunzwa ya kwamba lazima wapite. Hivi kwamba mimi nafikiria ya kwamba watoto hawa tuko nao mwanzo wana idleness, sijui kwa Kiswahili tunasema nini?
Mm. Yaani hakuna ratiba pale nyumbani, hawana kazi, wamezembea tu.
Hawana kazi, halafu wanazembea tu, halafu internet sasa inawafunza maadili mabaya.
Mm. Mhm.
Iwapo kama tukichukua sheria na tuweke mikakati kama vile Tanzania wameanza kusema kwamba ukishika mimba hauna ruhusa ya kurudi shule. Sisemi hivyo tufanye Kenya, lakini tuchukue sheria kama hizo hapa kwetu.
Mhm.
Mwanzo kabisa yule mama ambaye alikuwa anafanya yale mambo kule Mountain View, akuwe na sheria zitakazomweka ndani, na pia wale watoto washikwe, wazungumziwe, waongeleshwe, waonyeshwe ya kwamba maisha sio kwenda ukiwa uchi.
Mm.
Maisha ni maisha yako wewe mwenyewe. Mpaka mtoto akiwa
Alex, hebu nikuulize. Mhm. Hapo ambao umegusia sheria, tumeona kwamba visa vingi vinatokea sana na labda wengine tu wanapuuzilia, wanajua tu kisa kitatokea, itasemwa, lakini hakuna lolote ambalo litafanyiwa.
Yes.
Kwa maoni yako, ni sheria zipi ambazo zinafaa ziangaziwe haswa kwa hawa vijana ambao wanakiuka maadili?
Kenya kuna sheria nyingi sana, lakini bahati mbaya ya kwamba sheria, asilimia ya 50 ya sheria zile ambazo zimetungwa Kenya ziko katika ile tunasema shelves.
Naam. Mhm.
Hakuna watu wanaoziweka katika action. Sheria tunazo nyingi kama sheria za ubakaji, sheria zinazozuia wazazi kuwachapa watoto, mambo kama yale. Na tunapoweka zile sheria kama zile, ni vizuri tujue ya kwamba kwanza kuna hatia, ni hatia Kenya kwenda uchi, isipokuwa ukiwa katika beach.
Mhm.
Ni sheria iko sheria inayosema kwamba Hufai kwenda uchi. Sasa wale watoto wakionekana wako uchi wanafaa kushikwa na kuwekwa ndani ili waweze kuwa mfano kwa wengine.
Ingawaje walisema my dress my choice. Haya, shukran Alex. Mwelekezi ananijuza kwamba kabisa kabisa hatuna muda, lakini kwa kweli mtazamaji nitakuwa tunasoma kauli zako baadaye, lakini kwa sasa tu nikurudi kwa jopo langu. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Bimshingo.
Mbichi.
Watoto watandikwe, wachapwe.
Udongo wai ulimaji. Mtoto mrudi, natumia neno kumrudi mtoto.
Naam.
Mfundishe mtoto maadili toka pale akiwa mdogo. Mwelekeze, umwambie ya kwamba mwanangu, hili ni sawa, hili si sawa. Mfundishe ya kwamba neno la Mungu pia ni muhimu katika maisha yake. Ajue ya kwamba kuomba ni muhimu katika maisha yake. Kwa hivyo unapomwelekeza mtoto kwenda kanisani toka akiwa pale mdogo na kumzungumzia na kumwambia ya kwamba mwanangu, dawa za kulevya si nzuri. Watoto wa kiume, kama ni wa kike, unaambia mtoto wa kiume umefikia umri wa umevunja ungo, ukiamua kufuatana na mtoto wa kiume mambo ni haya. Yaani kila kitu unakiweka paruanja kwenye meza, ajue mbivu na mbichi. Lakini sisi wazazi hatuwaelekezi watoto wetu.
Na hapo kuweka kila kitu paruanja, jamani, ni katika umri upi?
Akishavunja ungo pale tayari ameanza siku zake za hedhi. Wengine wanaanza wakiwa miaka 10. Kwa hivyo akianza siku zake za hedhi akiwa pale miaka 10, mwelekeze, mwambie jamani, mwanangu, sasa umekuwa msichana mkubwa.
Naam.
Watoto wa kiume jihadhari,
Lakini wajua Mshingo.
usizoee vya kunyonga, vya kuchinja utaviweza. Vya bure usizoee, vya bure mwanangu, vya ubwete usizoee. Ukitaka kitu njoo kwangu, kama ninacho nikupe, kama sina mwanangu nitakwambia subiri mpaka kesho, nikipata inshallah nitakupatia.
Haya, tumebaki na sekunde 20 peke yake.
Lakini usifuate.
Kunradhi Jacqueline, tumebaki na sekunde 20 peke yake.
Niendelee.
Justina Syokau, sekunde moja, kauli mbiu tusemeje? Sekunde moja.
Naweza ambia wazazi waongeze udhamani kwa watoto kwa kuwaonyesha mapenzi.
Naam.
Unapoonyesha mtoto mapenzi, yani embrace your kid na umfunze udhamani wa maisha. Na maisha mema inahitaji kukawa haje ili ukuwe na maisha mema pale mbele. Ni vizuri kiundo msingi wazingatie kuambia watoto umuhimu wa education.
Naam.
Kwa sababu unapofunza mtoto uzuri wa education, atatia akili kwa education. Hata wale wametoka university na wanaenda hizi parties ambazo zina destroy watoto wa high school, naweza waambia ya kwamba kukosa kazi si kumaanisha uende ukifanya hizo party za kudestroy maisha yako ama kuingia katika ulevi ama kuingia katika dawa za kulevya.
Wasaidie wazazi nyumbani.
Hiyo sio solution. Solution ni kujituma, create opportunity. Ukiona kuna opportunity, create opportunity. Mimi ni kijana saizi, mimi ni single mother, mimi naimba, nime create opportunity ya kuimba, na nafanya comedy, na naandika vitabu, nauza zile vitabu, napata pesa.
Haya. Sawa Justina.
Na pia nina CBO, acha tuongee kuhusu
Haya. Haya. Mwelekezi kabisa amenijuza hatuna muda, hatuna muda, hatuna muda. Shukran jopo langu kwa kuungana nami Jacqueline Mshingo pamoja na Justina Syokau na Alex Munyere. Ulikuwa ni mdahalo mzuri sana mtazamaji wangu, natumai kwamba umechukua mawili matatu. Na pale katika mtandao wetu wa Twitter nitasoma moja tu. Namuona Tom Kim Baraza anasema haya yote jamani yanasababishwa na umaskini na mazingira yetu ambayo yametuzingira. Mtazamaji wa Swahili husema adabu ya mtoto huwapatia sifa bora wazazi. Kila mtu awajibike. Siku zote ni Frida Mwaka nitaitika. Imekuwa ni mdahalo ndani ya jukwaa la KTN na mwana mwenzangu Cecilia Wakesho Madhuva ameng'ara kabisa, tayari kujuza mengi ndani ya taarifa za saa 1. Kwa heri.
This is KTN News.